Mama yangu pengine hata huna mwili mkubwa, lakini ni mzee kama mimi. Miguu nyayo za kuuma. Ukikanyaga yani la ilaha illallah. Mtume nasimame, si umsimamisha sana mtume. Mtume nasimame, washikilia makabati, washikilia dressing. Kitu gani atafanya hapo asubuhi? Akisha kuswali, ameleta adhkari zake, amesoma Qur'ani, ende jikoni achemshe maji one mug. Mug yenyewe. Aweke mandano number 1.
Okay.
Nusu kijiko cha chai na pilipili manga robo kijiko cha chai. Hiyo ndio dozi yake. Maana pilipili manga huwasha sana.
Yawasha.
Kwenye maji ya moto aweke na asali tablespoon 10 mils, akoroge, asiangoje kupoa. Yawe moto moto vuguvugu. Yatoa, hujamaliza utasikia gesi yatoka. Hujamaliza ile mug. Pengine uko hujamaliza adhkari zako za alfajiri, hakujapambazuka. Umeleta adhkari, umekaa pale kunywa, lakini usinywe siku moja wala wiki moja wala mwezi mmoja. Ukitaka ile mishipa ifunguke, tumia hata kama miezi 6. Within a week or two utakanyaga nyayo kutoka kitandani na umelala kwenye air condition. Unajua hizi air condition na feni za tusumbua. Banka na mukaif za sumbua sana mishipa. Maana ni baridi. Sasa na kile kinywaji ni cha moto. Yafungua mishipa, mishipa yako yaanza kupeleka damu vizuri, Maumivu yaondoka.
Damu vizuri, naam. Okay.
Mimi na believe hii dawa ya mandano na pilipili manga hata yapunguza arthritis pain, maumivu ya arthritis. Arthritis imekuwa nyingi sana kwetu sisi.
Sana, sana.
Kisha tupenda sana maji baridi, freezing. Freezing water, masoda baridi ina madhara, baridi ina madhara sana, ya kwanza. Ya pili, hizi barafu barafu zarotesha ubongo, ubongo wako, fikra zako. Yani ile fahamu za pungua, inapunguza sana.
Inakuwa slow pia.
Kuna watu watafuna hizi barafu waharibu meno na akili. Kwa hivyo tupunguzeni maji baridi. Ikiwezekana tusinuni kabisa. Tuwapenda ice cream nini once a while, mara moja Tamani hata hayo maji baridi.
Tamani.
Mwanzo ukifunga wataka, lakini ukifunga usifungue mwadhini ama kinywa na kitu baridi.